Tukakubali kama wanakubali. Mimi mwenyewe nimeketi chini na Uhuru na bwana Rais Obasanjo. Mimi, Obasanjo na Ruto. Tukakubaliana mazungumzo yaanze. Kwanza tukaweka ile kamati inaongozwa na Otiende Amollo. Wakaenda kule na Sifuna. Tukaona wao damu yao ilikuwa ni inachemka sana sana. Nikasema wacha hao jamaa warudi nyuma, hapa ni wanajeshi wetu, tuweke wale wanajeshi wale wa zamani. Tukaweka Kalonzo pale. Wewe ndio unajua hii maneno ya matamu hii, nenda kaongea maneno matamu. Maanake Waswahili walisema ati maneno matamu mtoa nyoka pangoni. Kalonzo wakaenda, simeongea na wao, simeongea, wameongea. Maanake sisi tulikuwa na mambo yetu, wao walikuwa na mambo yao. Wameongea, hii tumepata, hii tumepata, hii tumepata, imebaki moja muhimu zaidi, gharama ya maisha kwa wananchi. Ndio tulisema vile vile tutatue. Wakakataa, kata kata haiwezekani, kata kata haiwezekani. Sasa Kalonzo akaniuliza tufanye nini? Jamaa wamekataa hii. Nikamwambia Kalonzo, wewe wachana hao jamaa ni wagonjwa, si ni wagonjwa, si ni wagonjwa. Unajaribu kumpatia dawa na hataki, najua yeye anaugua, si atakufa? Wacha yeye akufe tu, wacha yeye akufe tu. Maanake naona sasa wanajaribu mambo mengi vile mmeambiwa hapa. Kwanza walianza kuagiza bidhaa kutoka ng'ambo, ati wanaleta bidhaa kwa shirika ya KNTC ili gharama ya maisha irudi chini. Wameleta mahindi, wameleta sukari, wameleta mchele, wameleta mafuta ya kupika. Hizo zote zinapita katika bandari ya Mombasa bila kulipa forodha, lakini gharama haijarudi chini. Manake ni wao wao pale ndio wanalota kutoka kule, wanauza, wanaweka faida kubwa, wengine hawezi sasa kununua. Hiyo hapo bilioni 16 ambayo wamekula hapo. Sasa kutoka hapo wameenda sasa mambo ya mafuta, nataka kuleta petroli kutoka ng'ambo. Hiyo vile vile bilioni 19. Muona mama moja, mama kutoka nyumbani tu, anatoka anasema hii mafuta ni yangu, bilioni 19. Ukiangalia yule mama na buibui, anaweza kupata bilioni 16? Anaweza kupata eh? Si sarakasi. Anasema hiyo meli ambayo imekuja, hiyo shehena yote ni yangu. Nao jamaa anasema hapana, hii shehena si yako, ni hii kampuni fulani hii. Wao wote pamoja na yeye, yeye walimtumia tu.